Anajua, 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 anajua. Ni kweli rafiki yako unamuita shoga, shoga yako yule mnapendana, ni kwa sababu hajui ya kwamba unamwibia mume wake. Right, angelijua. Nakupa pole rafiki yangu, ni kweli hajui, lakini Mungu anajua. Tegeni sikio siku ya leo upate kusikia sauti hii. Mungu anakuita upate kujitenga, uwe mbali na dhambi. Biblia inaniambia kwa habari ya kwamba mshahara wa dhambi ni umauti. Mshahara wa dhambi mama, mshahara wa ukahaba ni dhambi, ni umauti. Mshahara wa utukanaji ni umauti, ni umauti. Heri sasa, heri sasa mama ukapata kutubu, maana hautajitetea. Mungu ni wa upendo, na upendo wa Mungu ni huu: amekupa nafasi ya kugeuka, ya kurudi, ya kurudi, ya kurudi. Watu wengi wanaogopa umauti, wengi wanaogopa kifo. Kifo sio cha kuogopwa, umauti sio kitu. Nataka nikwambie mama yangu, dada yangu, nisikilize. Umauti sio kitu. Umauti ni kakitu kadogo sana ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Yaani ukiwa ndani ya Yesu, umauti ni kitu cha kawaida sana. Umauti sio kitu cha kuogopwa. Yaani nataka nikwambie, umauti ni kitu cha hatari. Umauti ni kitu cha kutisha ukiwa nje ya Yesu Kristo pekee. Ole wenu, mtajijua wenyewe. Mpenda wanasa, mtajijua wenyewe. Umauti sio kitu cha kutisha. Umauti sio kitu cha kuogopwa. Eh? Mimi nafikiriaga kwa kweli, wadada wengi, na unakutana wadada wanaenda kanisani na amechukua Biblia kabisa chwa, alafu amevaa kanguo kaminisketi kahapa taiti inaonekana, akinama hadi michirizi ya chupi ya ndani inaonekana imepita kuanzia Manzese hadi Mabibo kuanzia na anafika mbele kule anajifunikia kwa Biblia mbele chwa. Acha ujinga wewe, acha ujinga, acheni ujinga. Biblia umeona ni sehemu ya kuwekea nani utupu wako huo? Eh? Eh? Kweli? Na unakutana wanakwaya, haleluya, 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 amen. Akipiga amen, kataiti kanaonekana ni rangi gani? Amen. We, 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 we. We. Eh? Eh? Unajua ukahaba sio kwenda kujipanga mabarabarani. Leo hii ukahaba hata makanisani upo. Upo. Mabinti wengi sasa hivi wanajiuza. Yaani kuna ukahaba aina mbili. Kuna ukahaba wa kiroho na ukahaba wa kimwili. Yaani wote ni kitu sawa. Kahaba wa kimwili na kahaba wa kiroho ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Na unakutana mchungaji anawaambia watu, bwana, mwanamke kuvaa suruali, anaruhusiwa bwana, mwanamke avaege suruali tu, haina shida. Ni kwa sababu mama mchungaji anavaga suruali, ndio maana anaamua kutetea. Mwanamke avaege suruali. Wewe, hilo ni neno gani unaolisoma?
Linalomruhusu mwanamke avae suruali? Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema kwa habari ya kwamba na mwanamke asivae mavazi ampasaye mwanamume, na mwanaume hivyo hivyo asiavae mavazi ampasaye mwanamke, kwa maana yafanyaye hayo ni machukizo mbele za Mungu wako. Leo hii wadada wanavaa suruali na wanavaa suruali halafu ina zipu mbele. Unajiuliza hapo mbele unatoa nini? Tunakutana mchungaji, mchungaji bwana amesema mwanamke avae suruali. Mwambie siku moja avae sketi ya mke wake. Kama yeye ataweza. Kama yeye ataweza. Acha kama Yesu anakuita, unayo nafasi ya kurudi, unayo chance ya kugeuka kwake. Hebu badilika sahihi. Huu ni muda sasa wa toba, ni muda wa toba. Maana dada yangu, hutajitetea na rasta zako. Dada, hutajitetea na mawigi yako. Dada, hautajitetea na kope bandia. Dada, hautajitetea na rangi zako za kucha, hutajitetea. Muumba wako alikuwekea rangi nzuri, unamkosoa yeye, unamwambia hana ufahamu, unamwona yeye hana akili kukuwekea kucha ambazo nzuri, unamwona yeye hana akili, unamwona yeye Muumba wako aliyekuwekea nywele za kipilipili hana ufahamu. Unamwona Mungu wako ni mjinga kukuwekea nywele fupi, unamwekea katani, unamwekea mikongo la nani kabisa katani. Na watu wengine wanasema tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni kwa sababu naenda kanisani, naenda mbinguni. Nini maana ya kuokoka? Ni kutengwa mbali na dhambi. Watu wanasema kwa bali nimeokoka, lakini bado wanayafanya mambo ya duniani. Yaani watu wanaonekana kama wakina Nandy makanisani, wanaonekana ni kama wakina Zuchu makanisani. Wanaonekana. Na saa hii unakutana wanakwaya wa leo wanaangalia mastaili ya duniani huku akina Diamond wanavyocheza mapiano, na wao ndio wanaingiza mle. Ni giza tupu, ni giza tupu, ni giza tupu. Yaani mmemwona Diamond anacheza sijui fulani hivi, Na nyinyi kasema hii ndio step yenyewe, step, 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 step nzuri, step nzuri, mnaichomekea humo. Hamna Mungu bali kuna mapepo. Hakuna Mungu bali kuna mapepo. Hakuna Mungu bali kuna mapepo. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Yaani hapo unacheza kwa kujiburudisha mwenyewe. Nataka nikwambie, hapo Mungu hachukui utukufu wowote kwenye stepu za kipepo, kwenye staili za giza. Mungu hachukui utukufu wowote pale. Ni mashetani anachukua nani ya utukufu hivyo hivyo. Pata kufahamu, fahamu neno hili, tambua unahitaji kutengwa mbali na dunia mama, unahitaji kutengwa mbali na dunia kijana, unahitaji kutengwa mbali na dunia kijana. Dunia isionekane machoni pako, ni kwa sababu unaipenda giza. Wewe ni hauna macho. Leo hii wengi ni vipofu wasioona, wanatembea wakipapasa papasa. Mtu mwenye nuru, Yesu Kristo ni nuru. Yesu akiingia ndani yako hautayatimiza mapenzi ya gizani kamwe. Yesu Kristo wa Nazareti akija ndani yako, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, dada yangu, huwezi kuvaa kasuruali, huwezi kuvaa kaminisketi, huwezi kumkosoa muumba wako, huwezi kuvaa hata mawigi. Kwa nini? Roho wa Bwana akija ndani yako kamwe. Watu hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
Si kila mtu anayenena kwa lugha unasema ni roho wa Bwana. Wengine ni roho mtakafujo, wengine ni sio roho wa Bwana, wengine ni roho mtakafujo. Yaani kengine kadada eti kanazini, ni kazinzi. Ijumapili shamba la mapera, shamba la mapera, shamba la katani. We ni Mungu wa namna gani huyo? Mbona mnamdhihaki Mungu wenyewe wanadamu? Kwa nini mnamdhihaki Mungu? Yaani kadada kamevaa nguo ya hapa tight inaonekana hadharani. Ye pe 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 pe. Ye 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 ye. Ye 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 shamba la mapapai, shamba la mapapai. Wow! Mungu hayupo hivyo. Yeye ni mtakatifu. Biblia inasema kwa habari ya kwamba wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. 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 Mwingine anaweza akasema mtumishi unaharibu. Wewe hubiri tu, watu wamjue Mungu. Wewe hubiri tu bwana. Wewe ongea ongea tu mambo fulani fulani. Hivi bwana unaharibu. Watu watakimbia makanisani. Hautajaza kanisa. Kwani mimi nimekuja ili nijaze kanisa? Nimekuja kukwambia habari njema. Waliopo makanisani, wasiopo makanisani, wapate kurudi kwa Yesu, wapate kumgeukia yeye. Maana watu wengi wanaona akienda kanisani tayari ameokoka. Wengi wanapoona tayari wanaenda makanisani tayari amejichukulia tiketi ya kwenda mbinguni. No brother, no dada yangu, my friend, hapana. Wokovu ni kujikana. Wokovu yani nafsi yako uikatae. Ni bora dunia nzima ikakukataa kwa ajili ya Mungu, dunia nzima ikakuona wewe huyu dada amechizika kwa ajili ya Mungu. Huo ndio wokovu. Huo ndio wokovu. Kwenye uzinzi upo na kanisani upo, kwenye pombe upo na kanisani upo, kwenye bongo flava upo na kanisani upo, kwenye ushabiki wa mpira upo na kwa Mungu unapataka. Chagua jambo moja, Mungu au shetani. Hilo ndio pekee. Hilo ndio pekee. Yaani kwenye mabanda ya mpira upo na unashangilia kabisa, yeah. Huyo kapigwa Simba, kapigwa Yanga, na unaanza kutukana hadi. Biblia inasema usikae kwenye baraza la watu wenye mizaa. Usikae kwenye baraza la watu wenye mizaa. Wengi wamekaa kwenye mabaraza ya watu wenye mizaa kabisa kabisa kabisa. Hebu fungua moyo wako sasa, maana Mungu anakuita. Hakuna mtu yoyote kati yetu hapa atakayeweza kutoa uzuru. Mama yangu hutatoa uzuru, kijana mwenzangu hutatoa uzuru, binti hutatoa uzuru katika siku ile itakayokuja, maana kila mtu atasimama mbele za hukumu ya Mungu. Maisha yako unayoishi, jina lako limeandikwa kwenye kitabu kipi? Je, kwenye kitabu chenye uzima milele au ni kitabu cha hukumu? Litasimama, litaitwa jina lako Paulo, Paulo, Clement, Boazi, Pendo, Mariamu. Utasimama mbele za Muumba wako, utasimama mbele za Muumba wako, utapiga goti mbele za Muumba wako ukiomba msamaha, utajaribu kulia, litatafutwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Tamani sana jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima milele. Jikane mama, jikane kijana, jikane dada, baba yangu jikane, jikane ndugu yangu. Wokovu ni kujikana.
Litafunguliwa. Hebu fikiria maisha yako. Maisha yako unaishi, jina lako limeandikwa kwenye kitabu gani? Je, ni kitabu cha uzima au kwenye kitabu cha mauti? Vipi pale jina lako likionekana halipo kwenye kitabu cha uzima milele, ambapo utaanza kupiga magoti mbele zake ukimwambia Mungu, nipe angalau dakika 10, nipe dakika 5, nirudi duniani nitengeneze, nirudi duniani nitubu. Utaanza na kulia. Kama ni Mpare utajaribu kulia Kipare, kama ni Muha utajaribu kulia Kiha, kama ni Msukuma utalia Kisukuma, kama ni Mgogo utalia Kigogo. Lakini hapatakuwa na msamaha, maana msamaha wa Mungu ni hapa hapa duniani. Ni pale atakapokuambia, mwanangu, nilikupa miaka mingapi duniani? Wahubiri ni wangapi walikufuata ukiwa kazini kwako? Siku ulikuwa unapita mabarabarani ulikuwa unacheka, ulianza kuziaki, ulianza kutukana, uliona ni kama ujinga, lakini nilikuwa nakuita. Nilikupa miaka duniani mingapi ya kuishi duniani ya matengenezo? Utasema, Muumba wangu, ulinipa miaka 30, ulinipa miaka 18, ulinipa miaka 19. Atakwambia, mwanangu, inawezekanaje unaomba dakika 5 urudi duniani utubu kama ukuweza kutengeneza miaka yote 18, miaka yote 25, miaka yote 80? Inawezekanaje dakika 5 ukapata kutubu? Ukapata kutubu? Hapo ndipo penye kilio, hapo ndipo penye kilio, hapo ndipo penye kilio, hapo ndipo penye kilio, hapo ndipo penye kilio. Utaanza kujilaumu, utaanza kujilaumu, ndipo hukumu itafunguliwa. Utaambiwa, mwanangu, ni kweli ulienda kanisani, ulikuwa mtu wa sadaka mzuri, ulikuwa mwimbaji kwaya mzuri, ulikuwa ni mhubiri mzuri, ulikuwa mtu wa zaka mzuri, ulikuwa msaidia yatima mzuri, lakini maisha yako hayastahili kuingia mbinguni. Ndipo hukumu itakuja ambapo utakapoweza kutupwa katika sehemu yenye kilio na kusaga meno. Nafasi ni sasa, nafasi ni sasa, muda ni sasa. Muda wa kurudi kwa Mungu, ndugu zanguni, ni huu. Wokovu ni sasa, ndugu zanguni. Wokovu ni sasa, kaka zangu. Wokovu ni sasa, ndugu zanguni wapendwa. Wokovu ni kujikana. Wokovu, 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 wokovu ni kujikana. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Geukeni, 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 geukeni wanadamu. Tubuni, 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 tubuni wanadamu. Tubuni, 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 tubuni wanadamu. Mungu anakuita. Hatamani apotee kati yetu hata mmoja. Kati yetu sisi sote tulioko hapa, Mungu hatamani apotee hata mmoja. Lengo la kutengeneza jehanamu ya moto na kuzimu si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya shetani na malaika walioasi. Ndio maana Mungu anatupa nafasi. Uionapo siku kama hii ya leo ni nafasi. Usiudharau wema wa Mungu aliyokupa mama yangu, dada yangu, ni wema wa Mungu huu. Ni Mungu anakuita sahihi. Kwa maana ninavyokuambia siku hii, wapo jana watu walihubiriwa injili kama wewe. Asubuhi ya leo kuna watu walihubiriwa injili kama wewe, lakini masaa hii, dakika hii, tayari wamekufa, no wamesimama mbele ya kiti cha hukumu, hawana cha kujitetea. Ni siku tusioijua wala kuitambua. Kwa nini usibadilishe mwonekano wako? Badilisha tabia yako. Biblia inasema Kwa maana miili yenu imekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni mali ya Mungu. Mwili wako sio mali yako. Mwili wako sio mali yako baba. Mwili wako sio mali yako kijana. Ukaufanya jinsi unavyojisikia, ukaupelekesha jinsi unavyotaka wewe. Sio mali yako hiyo, ni mali ya Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema na yoyote atakayeharibu na yeye ataharibiwa. Usitamani siku ile kuja ukaharibiwa. Tamani siku ile kaja ukafunyangwa kwa upya. Ni majira haya sasa ni ya kurudi kwa Bwana, ni ya kurudi kwa Bwana, ni ya kurudi kwa Bwana, ni ya kurudi kwa Bwana. Ni wasaa wewe uliye tayari kabisa, uliye tayari kabisa, uliye tayari kabisa kusema Bwana yatosha, Mungu yatosha, yatosha. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 35 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema kwa habari ya kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, hawatapita juu yake. Tamani mama yangu uwe safi, ili siku ile itakapofika upate kupita katika ule mji mtakatifu. Ni mji ambao ulio na furaha. Mbinguni ni mahali pazuri. Mbinguni ni mahali ambapo hakuna madoa wala dosari, kule ambapo hakuna hata homa wala malaria, kule ambapo hakuna hata mafua. Kule ni amani, kule kuna utukufu. Utukufu wake uelezeki. Biblia inasema Bwana atatufuta machozi. Huwezi kufutwa machozi usipolia. Heri dunia kukataa hadi ukalia, ili siku ile Bwana akufute machozi, ili Bwana akufute machozi, akufute machozi. Bwana akufute machozi, Bwana akufute machozi, Bwana akufute machozi. Tafakari maisha yako, fikiria njia yako. Hivi parapande kilia sahihi, sekunde hii ninayosema hii, ikalia hapo hapo ulipo wewe unavyoona, jitafakari. Wewe ni wa kuondoka au ni wa kuachwa? Mwingine anasema mtumishi anayejua ni Mungu. Angalia maisha yako unayoyaishi, jitafakari namna mienendo yako unayoishi, fikiria jinsi unavyoenenda, mawazo yako yakoje, fikira zako zikoje. Hivi sahi mauti ukakupata sahi, wewe ni wa kuruhusiwa kuingia mbinguni au ni kama yule tajiri aliyewekwa kule, aliandikwa kwenye kitabu cha Luka, aliyekula kwa anasa na kwa uzalimu? Utaenda wapi? Utaenda wapi mama? Utaenda wapi kijana mwenzangu? Utaenda wapi mama yangu na baba yangu na dada yangu? Wasaa wa wokovu ni huu. Wokovu ni sasa. Wokovu ni dakika hii. Wokovu ni sekunde hii. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Fungua moyo wako mama. Fungua moyo wako baba. Basi kwa wewe uliofungua moyo wako sasa, ninavyokuambia sahihi, Roho Bwana ataingia ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu atajaa ndani yako kwa wingi. Hebu fungua moyo wako sasa. Hata kwa wewe usiyemjua Yesu, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, ulifahamu hilo. Yesu Kristo alipigwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Biblia inasema hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Kipindi cha Torati, kipindi cha sheria, Agano la Kale, kipindi cha kina Musa, Kipindi cha kina Musa, watu walikuwa hawawezi kupata msamaha pasipo kumwaga damu. Ni lazima watafute mnyama, watafute ng'ombe mchanga, watafute mbuzi mchanga, watafute kondoo, ili damu pale inapomwagika waweze kupata ondoleo la dhambi. Lakini Biblia kwenye kitabu cha Mathayo, Biblia Yesu anasema kwa habari ya kwamba hii ndiyo damu yangu ya agano ya ondoleo la dhambi kwa wanadamu. Ipo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti yenye kuondoa dhambi, na mtu yoyote akiamini damu ya Yesu anakuwa salama salimini, anatakasika, anakuwa huru, anakuwa mbali na kuteswa, anakuwa mbali na kuonewa na dunia, anakuwa mbali na magonjwa, anakuwa mbali na mambo ya dunia hii. Ipo damu ya Yesu Kristo, ipo damu ya Yesu Kristo iwezaye kutakasa, iwezaye kutakasa. Basi kwa kumaanisha ndani ya moyoni mwako, fuatiliza sala hii sasa tukamalize. Sema: Bwana Yesu Kristo, nimelisikia neno lako siku ya leo, nami narudi kwako. Ninakiri ya kwamba Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi. Bwana Yesu, ninaomba unitakase, nisafishe kwa hiyo damu yako iliyomwagika msalabani, maana hiyo damu yako hiyo ndiyo damu ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, niondolee dhambi zote kwenye maisha yangu. Lifute jina langu sasa kwenye kitabu cha umauti, uandike jina langu sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Ikiwa neno lako linasema kwa kinywa mtu akikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana ataokoka, nami kuanzia sasa ninakukiri ya kwamba wewe Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anibadilishe kwa upya na anifinyange kwa upya, niumbie moyo mpya wa kukupenda wewe na kuyashika maagizo yako kuanzia sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Tobias, natokea kanisa takatifu la Mungu linaloongozwa na mchungaji Obedi Katunzi. Tunapatikana sehemu moja panaitwa ni hapa hapa cha Simba, lakini sehemu moja panaitwa cha Tembo, hali maarufu panaitwa kwa Maelaela. Njia hii ukinyosha nayo moja kwa moja, hiyo njia inayokupeleka hadi maeneo ya uwanjani, kabla hujafika uwanjani ule wa mbele kule, tawi la Yanga la kule linaitwa. Ukifika pale kuna kanisa la Sinai, unashuka chini pale kuna maabara mpya pale, kanisa letu liko hapo. Tunahubiri injili ya utakaso, injili takatifu, injili ya kurudi, injili ya kurejea kwa Bwana. Hiyo ndiyo injili tunayohubiri. Hiyo ndiyo injili ya Yesu tunayohubiri. Ni injili ya utakaso, ni injili ya utakatifu. Wacha nimshukuru Mungu, alafu ndiposa tutawaacha na biashara zenu na kazi njema. Bwana Yesu na Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako na utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya watu wote waliokwisha kulisikia neno lako. Ee Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, hakika wewe ni Mungu wa upendo, maana neno lako linasema hutamani hata mtu mmoja apotee, bali wote Bwana wapate kuifikiria toba. Tazama Bwana, wengine wapo waliweza kuifikiria toba, lakini Bwana wengine, mfalme wa amani, wamekwisha kujihesabia haki, wakisema Bwana ni kama ujinga tu. Bwana, maombi yangu kawasaidie, wafungue ufahamu wao na akili zao, ili Bwana uendelee kukujua wewe na kukufahamu wewe. Maana Bwana wengine wamejihesabia haki, yamkini ni kwa sababu ni wachungaji, ni kwa sababu ni wainjilisti, Ni kwa sababu ni manabii, ni kwa sababu ni mitume, ni kwa sababu ni maaskofu, ni kwa sababu ni mashehe, ni kwa sababu ni mapadiri. Bwana, ninakusihi, achilia neema yako ya utukufu wako, wapate kuweza kukujua wewe, wafahamu ya kwamba siku ile kazi ya kila moja itapimwa. Bwana, utatupima matendo yetu. Neema yako Bwana iendelee kudhihirika juu yao walioweza kukuamini wewe. Bwana, endelea kuwasaidia na kuwatetea. Bwana, uendelee kukulia wokovu katika hali ya utakatifu. Neema yako Bwana iendelee kuwatunza na kuwatetea na kuwapigania. Ninaenda kinyume na kila mipango ya giza, roho chafu za kuwarudisha nyuma, ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hazina mamlaka kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwapisha shetani na kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu za kifamilia zenye kuwarudisha nyuma watu, ninaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu zikapate kuachia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, sante Bwana Yesu kwa neema yako na utukufu wako. Bwana, pokea heshima na utukufu na mamlaka. Tazama Bwana, wapo wengine wanafanya kazi. Maombi yangu Bwana kaonekane kwenye kazi ya mikono yao, watetee na kuwatunza na kuwabarikia. Bariki kazi ya mikono yao, wenye biashara, wauza magenge, wauza maduka, washona nguo, bariki na Bwana. Bwana ukawabarikie na kuonekana kwenye maisha yao, watetee kwa kila moja moja, mfalme amani. Walio na ndoa, Bwana Yesu, onekana kwenye ndoa zao. Wenye watoto wanaosumbua, Bwana endelea kuonekana kwenye maisha yao, uwatoe katika maangamizo. Bwana, yamkini wengine wako hapa ni wagonjwa, yamkini ndugu zao ndio wagonjwa. Neema yako Bwana ya ukombozi, neema yako Bwana ya uzima, sahihi ninapozungumza sahihi, Bwana wakapokea uzima wako, Bwana akapokea uponyaji wako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Waweke mbali na kuteswa na magonjwa, waweke huru kuanzia sasa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, pokea heshima na utukufu na mamlaka na uweza na nguvu na hata milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu awabariki sana sana tena sana.